Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tumeona Snake Boy sehemu ya pili inaanza kuandaliwa, lakini mule ndani tumeona ndugu yake na Ntiba, ambaye ndugu yake na Ntiba ana bonge la para. Tumuone kwanza ndugu yake na Ntiba. Tumuone ndugu yake na Ntiba. Wana huyu ndo ndugu yake na Ntiba. Umeona kwanza ili para aliyokuwa nalo kichwani. Watu wengi naona watakuwa wanajiuliza imekuwaje yeye kama ndugu yake na Ntiba ikiwa Ntiba ni yeye mwenyewe. Kitu tunachotafuta ni tunatafuta utofauti, na ndio maana ndugu yetu akanyoa para.
Yeah.
Kwanza imekuwaje ndugu yangu, kiwembe kimepita?
Kuna Pala na Paradiso. Ilivyokuja Snake Boy msimu wa pili wakasema Mwakatobe inabidi upigwe pala. Nikasema hata inatakiwa upigwe pala. Kwanza nikagima. Nikadinda. Kwa nini nipigwe pala?
Kwa nini?
Inatakiwa upigwe pala hivi na vile. Ngoja, ngoja. Kwa hiyo nikakaa, wakanikamata, wakanipiga pala, ndo wamenipiga pala ili hapa ili.
Kwa ugomvi. Kwa alikukamata.
Umeona? Wamenikamata. Wakanipiga pala, ndo wamenipiga pala ili hapa ili. Kwa hiyo lakini kwa shida sana yani, kwa shida sana wamenikamata kwa shida sana. Wakanipiga pala, waliponipiga pala ndo pala ili hapa tunaingia mzigoni, Snake Boy msimu wa pili. Kaeni mkao wa kula.
Subiri kwanza. Nataka nipate story kidogo. Umesema wakati umekwambia unataka unyolewe para, ulikuwa ugomvi. Ilikuwaje usiku?
Hiyo siku ilikuwa vuta nikushike, vuta nikuvute. Lakini tukakaa tukafikiria tukaona mimi ni msanii inabidi nicheze na karakta ya kupigwa pala hiyo style nyingine, kunyoa na nini. Nikasema basi fresh, nikapitia script nikajiangalia na nahitajika kuwa hivyo, basi nikajiswitch tu.
Lakini walikuvuta.
Nikajiswitch.
Wakakuvuta sana.
Ilikuwa sio sana, ilikuwa walikaa wakaniambia bwana inatakiwa uwe hivi, ubadilike.
Ilikuwa tu kidogo.
Yeah.
Kubadilisha ukarakta ambao watu wameuzoea kwa upande wako. Kutoka kwenye yule Ntiba ambaye tulikuwa tumemzoea na mandevu na manywele mengi kuja kwenye ndugu yake na Ntiba. Yani kipi kitakuwa kimebadilika zaidi? Ndugu yake na Ntiba atakuwa mchawi zaidi kuliko Ntiba ama?
Moto ni ule ule, kazi ni ile ile. Kwa hiyo hata huyu wa sasa anakuja kivingine.
Kwa maana ya kwamba yule na huyu ni watu wawili tofauti na ambao wako kwenye level tofauti. Huyu ni mchawi sana, pengine yule si mchawi sana, ama yule ni mchawi sana, pengine huyu si mchawi sana ambaye tunakuja kumuona sasa hivi.
Huyu ni mchawi sana. Mchawi yani mchawi sana. Unajua mchawi sana? Huyu ni mchawi sana, moto wa kuotea mbali. Kwanza huyu picha linaanza anatafuna mkaa, anajamba giza totolo. Umeona? Alafu muda mwingine anaweza akajamba cheche. Ndio unasikia cheche kwenye mabanda ya video, mabanda ya TV, au unasikia cheche. Anaweza akajamba cheche na nini, akakinukisha. Umeona? Kwa hiyo huyu ni mchawi sana sana.
Okay. Kwa maana ya kwamba mistake, kwa maana ya kwamba hii Snake Boy sehemu ya pili ni nzuri zaidi ya ile sehemu ya kwanza.
Noma mpaka noma tena.
Lakini kukaa kambi, kuna baadhi ya watu pia tunaona wanakaa kambi na wanatengeneza vitu kama hivi. Kwa upande wenu, hakuna labda changamoto ambazo mnakutana nazo kipindi ambacho mpo kambi na nini? Watu wengi wanasema kambi kama kambi zinakuwa na changamoto nyingi
Changamoto ni nyingi lakini sio zile za kutisha sana, kwa sababu sisi unajua tumetoka, kila mtu katoka kwa familia yake tofauti, ana tabia zake tofauti. Kwa hiyo tunapokaa tukaelewana, tukanini, basi tunapiga kazi. Changamoto ndogo ndogo hizo zinarekebishika.
za kawaida, na ndio maana mkawa mna uwezo wa kukutana tena kwa mara nyingine na kuitengeneza Snake Boy sehemu ya pili.
Yeah.
Sawa sawa. Nani ambaye alitoa wazo la kutengeneza hii sehemu ya pili?
Mashabiki.
Okay.
Mashabiki muda wote wanadai kazi, muda wote wanasema bwana ile ilitakiwa tupate episode ya pili, tupate nini season 2. Umeona, wanashawishi, wanang'ang'ania, lakini tukakaa tukachekecha, tukasema basi ngoja tuwape laza.
Okay.
So hii tu wakae mkao wa kula pia, hata Big Boss tutawaletea. Yeah.
Lakini tangu tulivyoahidiwa Big Boss haijafika mpaka leo ujue.
Mambo mazuri hayataki haraka.
Hayataki haraka, tuna seti vitu, tunaweka vitu vizuri ili hata mtu akipata ile ladha anayoitaka anakonga moyo, ana enjoy zaidi.
Okay. Sawa sawa. Sawa. Natamani kufahamu pia katika listi ya maneno yako neno we Zuchu tu mchumba tu ni neno ambalo limetrendi sana sana sana. Natamani tulizungumzie hili. Imechukua muda gani wewe kutengeneza kwanza neno jipya? Kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna neno jipya ambalo tumelisikia kutoka kwa Mwakatobe zaidi ya ambalo limestick kwenye vichwa vya watu ni we Zuchu tu mchumba tu. Tuanzie hapo.
Mimi kila siku nikiamka nina maneno mapya.
Yeah,
Na maneno mapya, lakini ili we Zuchu mchumba tu ni neno fulani ambalo limenipeleka mbali, limeniheshimisha.
yeah.
Ya. Na ndio maana namu appreciate sana Zuchu. Ya.
Hajawahi labda yeye mwenyewe kukujudge kutokana na kutumia jina lake kama sehemu ya utani wako?
Hapana, ana enjoy, ana fly, na hata muda mwingine nikiposti ile we Zuchu tu mchumba tu, yeye mwenyewe ana comment kaka shukrani.
Lakini kwa namna nyingine kuna baadhi ya watu wanaweza kuhisi kama ni kumshusha fulani, kwa sababu unapozungumzia we Zuchu tu mchumba kwa kumaanisha yani kama ni mtu mdogo hawezi kufanya kitu chochote kwa upande wako. Labda haijaleta athari labda kwa watu wengine kusema mbona kama unamdharau fulani hivi Zuchu?
Hapana. Yaani hii maana yake nikikwambia we Zuchu tu mchumba tu ni kwamba tuchukulie labda kwa mfano mimi niko na mwenzangu labda wa kiume, tunataka tunashindana au tunagombana, namwambia we Zuchu tu mchumba tu. Yaani ina maana we yani wewe uniwezi chochote.
Kwamba we ni mwanamke tu. Okay.
We ni kama mtoto wa kike tu, uniwezi chochote.
Okay.
Sawa?
Sawa sawa. Hapo nimeelewa.
Ni hivyo. Yeah.
Sasa watu wanatamani kupata neno jipya tuweze kulitoa hili we Zuchu tu mchumba kwenye mindset zetu. Tunatamani tupate neno jipya ambalo litaendelea kumbeba Mwakatobe na kumtangaza zaidi ya vile alivyokuwa mwanzo. Kwa nini unashindwa kututolea neno jipya ndugu yangu?
Maneno mapya yapo, ndo tumeanza Snake Boy msimu wa pili, kwa hiyo watarajie vitu vizuri zaidi.
Kwa maana ya kwamba
Maneno mapya yapo mengi, wa enjoy, waendelee kufuatilia.
zaidi ya yale yalikuwa mwanzo. Sawa.
Hiyo inaitwa we mchumba tu Zuchu tu. Umeona hiyo hapo, hiyo ngoja nikupe nani. Juzi tumekaa huku kambini, tumekaa unajua kambini kwetu huku, akaja mchawi, kanitokea mchawi usiku, kanitokea vu kuniangalia, hii kumbe Mwakatobe. Mwakatobe mimi shabiki yako kisheze, mfanyia we mchumba tu Zuchu, nikamfanyia we mchumba tu Zuchu, ana enjoy. Mwakatobe nimefurahi kukuona. Sema nini Mwakatobe? Ukiona nani zako zile za kichawi wewe nistue. Nistue na mimi mwenyewe naigiza igiza, nikamwambia fresh, akayayuka yayuka kama barafu. Kayayuka ghafla tu kama ushuzi, kaondoka. Piu.
Kwa hajafanya chochote.
Na hajafanya chochote, ka enjoy.
Kwa kaenjoy ile we mchumba tu.
Ataka nizengeza kichawi nimstue na yeye acheze. Ana enjoy.
Mchawi kweli Mwakatobe.
We mchumba tu Zuchu.
Subiri kwanza. Mchawi kweli lakini alokutokea.
Nani?
Alokutokea.
Alotokea? Mwamba tu mlevi alikuwa anapita.
So mchawi kweli yani.
Sio mchawi nini, mwamba tu.
Sasa mbona unataka kunivuruga? Unataka unifanye nisilale leo hapa ndugu yangu.
Hamna wachawi. Hamna wachawi. Unapiga dua yako, hamna mchawi yoyote atakayekutisha. Mungu kwanza.
Mungu kwanza. Basi nikajua huyo ambaye umesema kakutokea mchawi huyo kakutokea. Nikajua labda amekufuata kutokana na zile kazi zako unazoziona unazofanya, labda natamani naye akuchukue kidogo uondoke ukazurule naye labda.
Yaani hujaelewa. Huyo mwamba alikuwa mlevi tu anapita. Yaani anajiita mchawi ni fundi redio. Yaani yeye hapa kijijini hapa yeye kwa kutengeneza redio. Redio gani ulete? Anatengeneza na inapona. Kwa hiyo anamuita mchawi redio. Wewe unajua mchawi gani?
Mchawi kama vile wewe unavyofanyaga.
Chefu komwe ka school basi.
Kwa kumbe mimi nina komwe.
Wewe ulioli.
Mwakatobe.
Kichwa kabu Mike.
Bwana, mimi niseme tu asante kwa Mwakatobe kwa kunisema, kaniambia nina komwe japo kwa sijawahi kuliona, na pia kaniambia kichwa changu kama boom mic. Asante, nashukuru. Mimi wewe ni familia yangu, siwezi kufanya chochote. Nilikuwa na Mwakatobe na tumepiga story, umesikia tumezungumzia vitu vingi kabisa, na pengine uendelee kutembelea akaunti yake ya Instagram, lakini uendelee kutembelea akaunti yake ya YouTube ili uendelee kuenjoy kazi zake zaidi. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.